Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Marekani. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba bwana, mambo yalianza kuwa moto tokea mwezi wa tisa. Tokea mwezi wa tisa ambapo Harmonize Konde Boy bwana, tokea mwezi wa nane actually nazungumzia August, ambapo Harmonize alitangaza kwamba ana mpango wa kwenda Marekani kwenda kufanya tour. Itakuwa ni USA tour ambayo alitakiwa akae huko kwa takriban miezi miwili. Tokea mwezi wa nane alianza kutangaza hivyo, lakini akachelewa kwenda, akaja kwenda mwezi wa tisa mwanzoni kabisa, ambapo tarehe 4 nakumbuka mwezi wa tisa ndipo alipoanza show yake ya kwanza kabisa kule Texas, Marekani. So ili kuchelewa kwa Harmonize kwenda kulileta mzozo sana. Team WCB wakaanza kumwandama na kumshtumu kwamba inakuwaje, mbona aliahidi anaondoka anaenda Marekani, mbona haendi na nini na vitu vingine kama hivyo. And then baadaye hususan Baba Levo ndo alikuwa anatoa sana hizo shutuma. Baadaye ni kwamba Harmonize kweli akatoka Tanzania akaenda Marekani, na hicho ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi. Watu wa WCB ikabidi wanyuti kidogo, wakaanza sasa kupondea vitu vingine show na vitu vingine kama hivyo. Lakini kutokana na mafanikio ya show za Harmonize kule Marekani, hususan ile aliyofanya Vegas, ni kwamba Diamond naye pia akapata show pia Marekani, akaamua naye pia kwenda kufanya tour. Lakini Harmonize alikuwa anaenda kufanya tour miezi miwili, wa 9 na wa 10. And then Diamond naye pia akasema kwamba wa 10 anaenda kufanya show, kwenda kufanya tour kule Marekani. Sasa mpaka sasa hivi hapa ni kwamba bado Harmonize anaendelea na tour yake Marekani, na pia vile vile Harmonize amepata show nyingine tena ambayo itakuwa ni kule kule Marekani of course, lakini this time around bwana, itakuwa katika moja kati ya majimbo ambayo alishawahi kwenda. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba bwana Harmonize ametembea katika majimbo mengi, lakini kuna jimbo moja ambalo linafahamika kwa jina la Phoenix, Arizona. Ni kwamba wamemuita tena, lakini hiyo itakuwa ni Novemba 21. Kwa hiyo Novemba 21 Harmonize Konde Boy bwana itabidi arudi tena Marekani, ni mwezi wa 11 mnamo mwezi wa 11 mnamo tarehe 21. Sorry, Harmonize atabidi arudi tena Marekani kwa ajili ya kuendelea na show, yani kuna show nyingine tena, na huku Phoenix alishafanya show, lakini ni kwamba wamemrequest tena kwa mara nyingine. So hii inaonyesha jinsi gani mziki wa Harmonize ulivyozidi kutanuka. Na katika vitu ambavyo vimetokea sana huko Marekani ni kwamba kuna show ambayo aliifanya ya Waganda. Harmonize alifanya show fulani hivi ya Waganda ambayo ilikuwa na watu wachache, watu wakaanza kupiga sana kelele, lakini pia Diamond yeye aligairisha show Los Angeles, akaenda kufanya show yake ya Dubai, ilikuwa ni tamasha, akaenda kule, lakini show ya Los Angeles ilishindikana kutokana na mauzo ya tiketi yalikuwa madogo. Na pia vile vile kuna show nyingine tena nyingi sana, video nyingi sana kama mbili hivi zilisambaa mitandaoni zikionyesha watu wachache wamehudhuria katika show ya Diamond Platnumz. Na pia vile vile kuna video ambayo ilifanyika, kuna show ambayo alifanya Diamond wakati yuko stejini, ni kwamba watu walikuwa wakipiga kelele Harmonize. So ni vitu ambavyo ni kwamba hizi tour mbili za Harmonize na Diamond kule Marekani zimekuwa very dramatic, lakini all in all ni kwamba Diamond bwana amemaliza tour yake na anatakiwa kurudi. So Diamond yeye kwa mwezi wa 10 alikuwa anatua Atlanta, Washington DC, alikuwa ana show Minneapolis, Denver, Los Angeles ambayo aligairisha. Alikuwa na show Dubai ambayo aligairisha Los Angeles akaamua kwenda Dubai. Alikuwa na show New York City, Louisville, Arizona, Boston, Houston na Dallas. Sasa hizi show za Dallas hatujaziona, lakini Boston na Houston tumeiona, ndo hiyo show yake ya mwisho kabisa ambayo imefanyika tarehe 30. Na hiyo ndo show ambayo ya mwisho kabisa Diamond ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni hiyo show ya Boston ambayo yeye mwenyewe ameposti show hiyo, alikuwa amevaa kikoti fulani hivi cha njano akamuimba Tifa na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Diamond ameandika hiyo ndo show yake ya mwisho, ameandika hapa kwamba Simba loves you more Boston, Houston, see you tonight. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So hatujajua kwamba Dallas inakuaje, maana show yake ya mwisho itakiwa iwe Dallas, lakini kwa hapa tunavyoona show yake ya mwisho itakuwa ni Houston, Texas. And then baada ya hapo sasa tukakutana na ujumbe mpya kabisa kutoka kwa ndugu wa Diamond Platnumz. Huyu hapa ni kaka yake actually, ambaye pia ni official DJ na vice president wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jones. Romy Jones bwana ameandika hivi baada ya show yao ya leo huko Boston. Dallas hatujawaona wakifanya show, sasa hatujajua kama imekuwa cancelled pia au la. Tutafuatilia katika website and then tutakuletea hiyo update on the next video. So Romy Jons akiwa kama Vice President wa WCB na official DJ wa Diamond Platnumz, ambaye pia na yeye pia alipata nafasi kwenda na Diamond kwenye tour hiyo ya Marekani, ameandika kwamba done with the USA tour, God is good, God is so good, alhamdulillah. Yaani akiwa anamaanisha kwamba tumemalizana na tour ya Marekani, Mungu ni mwema na mshukuru Mungu. My Tanzanian people, my business partners, see you next week and let's keep working. Amemaanisha kwamba watu wangu wa Tanzania na watu wangu ambao nashirikiana nao kibiashara, tuonane wiki ijayo na tuendelee kufanya kazi. So hayo ndo maneno ambayo ameandika mtu mzima Romy Jons. Pia akasindikiza hiyo posti kwa caption kwamba my family, my friends, my business partner, see you on the next week inshallah. Tuendelee na matangazo yetu ya waganga jamani. So hicho ndo kitu ambacho ameandika hapa, ni kwamba Romy Jons bwana ameahidi kwamba anarudi wiki ijayo. Kwa hiyo ni breaking news kwamba show ya Diamond Platnumz kule Marekani imekwisha na anarudi. Romy Jons amesema kwamba wanarudi Tanzania. Kwa hiyo matangazo yake ya uganga na business partners ambao wanafanya nao kazi huko Bongo waendelee na kazi zao kama kawaida. So hivyo ndo vitu ambavyo vimesemwa hapa na Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hiyo ndo breaking news kwamba show kule Marekani kwishinei, wanarudi Bongo. Sasa hiki ni kitu ambacho Baba Levo alikuwa anapiga sana kelele kwamba Harmonize arudi, arudi na vitu vingine kama hivyo, na huku japokuwa watu kwa wenye mapenzi mema na Harmonize wanatamani arudi kwa sababu wanadai kwamba nchi imepoa, lakini wenyewe walikuwa wanamwambia kwamba arudi kutokana na kwa mabaya yani. Lakini all in all ni kwamba Harmonize bado anadunda Marekani, lakini Diamond ndo anarudi, yeye ndo ameenda mwezi mmoja na ameamua arudi, amecancel show mbili kutokana na mafanikio madogo ya mauzo ya ticket, lakini Harmonize anaendelea kufanya mambo yake kule Marekani. Na tukiangalia hapa show za Harmonize tokea mwezi uliopita, alianza tarehe 4 ambayo ilikuwa ni Ohio, Houston, Phoenix, Las Vegas, New York, Canada. Hii Canada haikwenda kwa sababu kutokana na restrictions za mdudu Rona, and then tarehe 9 Los Angeles, and then mwezi wa 10 ikawa ni tarehe ilikuwa North City, no, Salt Lake City, Atlanta na New York. So hizo ndo zilikuwa show za mtu mzima Harmonize Konde Boy, na bado anaendelea na sasa hivi anatarajia kurudi mwezi huu hapa, mwezi huu hapa unaoanza mwezi wa 11. Na pia vile vile ni kwamba kwa sababu mnamo tarehe 5 anatakiwa afanye issue nzima ya official launch ya album yake hapa Tanzania. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen kiukweli. Nikaona nikuletee hiyo update kwamba bwana Harmonize, Diamond na watu wake wanarudi, wenzao bado wapo kule. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.